Ule MP mwenye amechukuliwa hapa hii City Hallway juzi juzi na tukamuzika, mwenye walimuua wamepatikana, si waliachiliwa?
Wajaionekana wote.
Jamaa wa kwanza kuuawa na hizi njia za ujinga ujinga 1965 alikuwa ni Pio Gama Pinto pale Westland, na walikuwa wameargue na Kenyatta hapa parliament. Unaona watu wale wanauaga watu ya kina Kenyatta. Baada yake Pio Gama Pinto akauawa. 1968 wakamuua Thomas J Mboya hapo nyuma Galitos. Unaona mahali penye tuiko hapa, ndio watu wanauawa hapa. Hata huyu Kiaro alianza kukimbizio pale sio bali ni mahali una point na mkono, ni pale, ni pale, ni pale. Jamaa anaitwa JM Kariuki, unaona hii si ndio Hilton? Hapo ndio mahali pa mwisho JM alionekana na watu watatu. Wa kwanza aliitwa Ben Gethi, wa pili aliitwa Patrick Shaw, wa tatu aliitwa Wanyoike Thongo, bodyguard ya Kenyatta. Huyo ndio alimpiga ngumi JM. JM akaanguka chini na kufa. Wakashindwa wafanye nini na mwili. Mwili wa JM Kariuki ulirudi kupatikana Ngong Forest baada ya kutafutwa siku 10. Ulipatikana na mchungaji wa kondoo na mbuzi wa asili ya Kimasai. Wakati walipata huo mwili, macho yalikuwa yameng'olewa, meno ilikuwa hakuna, na vidole ilikuwa hakuna, na meno ilikuwa imeng'olewa. Gazeti la Daily Nation liliandika stori ya uongo, likasema JM Kariuki yuko kwenye ziara South Africa, na kumbe mwili wake unaozea Ngong Forest. Sasa hii stori ya Kiaro, wewe stori ya Charo, Charo atakufa na asahaulike.
Ehe. Chalo Matthew Chalo.
Hii ni Kenya. Banki ambayo iliuza shamba.